Mkuhungu mpo? Mwaka 2015 kipindi cha kampeni, mafiga yetu matatu si ndio yalikuwa haya haya, uongo ukweli? Kaka yetu Daudi, kaka yetu Mavunde na mzee wetu Magufuli. Na sisi viongozi tunapokuja kuomba ridhaa, inawezekana tunayoongea kinywani sio yale ambayo yako moyoni, si ndio jamani? Lakini wahenga wanasema kipimo cha utu ni nini? Kipimo cha utu ni nini? Hawa watatu walivyokuwa wanaomba, sisi walikuwa na sifa nyingi sana, lakini kuna sifa mbili ambazo tuliziona huko nyuma. Ya kwanza, wana hofu ya Mungu. Uongo ukweli? Kakaangu Mavunde alipitia seminari kidogo tu, angekuwa padri kidogo tu. Sisi vijana wenzake tunaelewa sharti gani ilimshinda. Mavunde oye!
Ameshindwa kuvumilia.
Hapana, alikuwa anaeneza chama. Sasa ukiwa na hofu ya Mungu, nyuma kuna mengi ndani yake. Huwezi kuwa fisadi, huwezi kuwa muongo, huwezi kuwa mlaghai, si ndio? Kwa hiyo sifa ya kwanza kwamba hawa watu walikuwa na hofu ya Mungu. Lakini ya pili, hawa watu walikuwa wachapakazi. Uongo ukweli? Kwa ajili ya mambo yao mawili tukawakopesha imani. Haya, tuulizane. Na mzee wangu Mheshimiwa Meya amesema hapa, wameharibu hawajaharibu? Si wamefanya yale tuliomba wakafanye. Kwa nini tusiwape mitano tena? Kwa nini tusiwape mitano tena? Haya, mikono juu kama tunawapa mitano tena.
Hey, yo, yo.
Basi tusipoteze muda, maana naona kidogo tunabanwa na kanuni. Mbele yenu naitwa Mariam Ditopile Mzuzuri, mbunge mteule wa viti maalum. Nilikuwa vijana, sasa hivi naenda kwa kina mama. Tutazidi kukutana, kuelimishana na kusema yale ambayo mema yameshafanyika kwenye ilani yetu inayoishia mwaka huu, lakini yale mengi zaidi ambayo tunaenda kufanya kwa kipindi hichi cha miaka 5 ijayo kwa uwezo wa Mungu. Asanteni sana.